Ooh, eh. Msikilizaji anaitwa Iyanii featuring Mwana Kifo cha Mende, msikilizaji. Zetu zime nice kweli papa hapa ndani ya Magics Entertainment, msikilizaji. It is a brand money that God has given unto us, eh? It is about pure niceness, pure vibe. Ukwaje mtu wangu, karibu sana kwenye mpango mzima, tunaweza kunyonya raha pamoja. Una represent watano mimi kwa sana, unaniambia unasikiza ukiwa wapi? Your request is our command, msikilizaji. Hapa ni entertainment kwenda mbele, msikilizaji.
Aje sit down on it nikirusha mamistari.
Unasikia yani bad boy kijana wa Ingo.
Whining caught
Hii nayo tunaweza imba kama kwaya. Anapenda jugu na mokombero. Kijana wa Ingo. Napenda jugu na mokombero. Ini masela masingo. Kifo cha mende ama waido. Ooh, yeah, yeah. Dereva makanga. Mkufa mitambo lazima tutaipiga mtu wangu. Karibu sana kwenye mpango mzima wa Magics Entertainment. Kama ni mgeni hapo una make sure una subscribe na tufollow pale hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii na itakuwa kufana zaidi, msikilizaji. Tunaanguka naye, tunasepetuka naye, tunailipua, tunaiangusha, tunaporomoshana nayo, msikilizaji. Our main topic ama vibe yetu ya leo, msikilizaji, obsession with the phone, hiding passwords. Let us vibe Magics Entertainment K1, msikilizaji. Obsession with phone, hiding passwords, our vibe leo ndani ya Magics Entertainment, msikilizaji. Sijui kama msikilizaji you can support that thing ama you should have permission ama to access ama to touch your spouse person, eh? Na maanake hata ukiangalia hizi vitu na password pale hivyo zinakuanga kule kwa settings, kule kwa privacy. Sijui what is your take on that, eh? Should you have permission to touch your phone ama your boyfriend's phone ama your girlfriend's phone to access their privacy? Maana unapata pale hivyo siku hizi ama hii kwenye hii maisha sasa tumejaa na vitu mingi sana. Imagine Mungu anakupea kijana mzuri alafu shetani anakudanganya unaingia kwa simu yake. Sio ni kujitafutia matatizo, msikilizaji? Ama ni wale tunasema 14 supu 14 bora. Unaniambia pale hivyo msikilizaji, do you think it is right ama what is your take on obsession with phone and hiding passwords, eh?
Nishikishe male
I mean, I think you should not access your spouse phones, eh? Manake kila mtu ako na simu yako, eh? Kila mtu ako na simu yake pale hivyo. Kama yani unajitafutia tu matatizo yako, unaanza kuingia kule kwa simu yake na unajua tu human health is very important, msikilizaji. What? Manake utapata pale hivyo sasa ukianza kuficha mtu yako vitu zenye zinakwanga ama ukianza kuficha simu zako ama your passwords, ama kumficha vitu pale hivyo, utapata pale hivyo ndo unaanza kuona vitu fishy fishy pale hivyo. Yaani hiyo ni kama kufanya mspouse wako akuwe fishy, distancing yourself from going to private. You should distance yourself from kuingia kwa vitu zake private pale hivyo.
Tana na waya ya stima hata ya
Yaani ni kama ile design wangu unachungulia mtu ya simu ya mtu yako pale hivyo, unaona brightness ameweka level 0 ama ameweka tu level 1, msikilizaji. Sijui what is your take on that, ama we ama chutu acha tu nitumie hii example, eh. Do you think it is right for someone to access their spouse ama their partner's phone, eh? Imagine pale hivyo manzi yako anajua M-Pesa pin zako zote pale hivyo, password yako anajua, apate anajua M-Pesa pin za bank anazijua, msikilizaji. Tukiendelea kwenye burudani hiyo designer, imagine unaingia pale hivyo WhatsApp unaanza kusearch zile vitu fishy fishy. Unaanzia pale hivyo I love you, unaanza kusearch zile vitu zile fishy fishy. Imagine unaanza kuingia pale hivyo kwa simu yako, unajua of course unajua msikilizaji pale hivyo ukifungua WhatsApp venye inakuleteanga pale hivyo search, unaanza kusearch zile vitu fishy fishy. Maana unataka ama you want to investigate ama unataka kuangalia kama your spouse ana cheat, eh. Unaanza kuingia pale hivyo zile vitu fishy fishy, utapata pale hivyo I love you, unaangalia watu wenye amepin, msikilizaji. Imagine sasa unapost tu mtu wako tu umeamua tu post mtu wako roho safi, unapost tu mtu wako alafu wewe unampost alafu mwingine anampost na caption ya read more, msikilizaji. Imagine acha sasa nikwambie dangers of kuingilia vitu za wenyewe. Imagine sasa huyo your girlfriend ama your boyfriend, imagine amekupangia proposal pale, lakini wewe na shida zako unaanza kuingia kwa simu yake, msikilizaji. Na unaingia kwa simu yake alafu unapata alikuwa amekupangia proposal, msikilizaji. Imagine umepangiwa proposal alafu unajiharibia juu unataka kuona kama anakucheat, unaingia kwa simu yake. But to some extent ina make sense, maanake huyu mtu unakaa naye pale hivyo kwa mahusiano, of course kitu mbaya inaweza kutokea kwa maisha, upate yeye ndo anaweza kuokolea, anajua vitu zako pale hivyo. Kama ni ugonjwa, of course unasema God forbid, anaweza kusaidia pale hivyo, anakusaidia unapata vitu zako. Alafu to some extent it is okay, eh.
Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, mtu anakaa na simu yangu ama angalie simu yangu kwani yeye ni fundi. Wa, na mko na maubaya huku nje. Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, kila mtu akae na vitu zake including my phone. Kuna mtu mwingine hapa ananiambia Vinny, my phone is my life. Kama hiyo mahusiano inakalishwa hapo na simu ache ikue msikilizaji. Ai, na mko na maubaya huku. Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, mimi sina ubaya leo, lakini mtu wangu naweza mpea simu yangu, hata anaweza kuwa na password zangu, anaweza access anytime, any day. Kuna mwingine hapa anaitwa Umavito ananiambia Vinny, yaani mimi lazima kwanza nichunguze chunguze zile, niangalie zile vitu fishy.
Chuma ilale ndani.
Maanake hata huyu ako na maubaya, ananiambia Vinny, Umavitu nakuona. Anasema Vinny, mimi wewe ushaiona dhahabu ikiadvertisiwa msikilizaji? Ananiambia Vinny, wewe ushaiona dhahabu ikiadvertisiwa lakini ukiangalia mitumba jamani. Wa. Imagine kuna mtu pale hivyo ameadd ya passwords, kuna mwingine pale hivyo anajua fingerprints za wapewa wao pale hivyo, M-Pesa pin msikilizaji. It is all about pure niceness, pure vibe. Hapa hapa ndani ya Nibs FM Magics Entertainment ikiwa hewani, they call me Vinny Kilonzo, the vibe master msikilizaji.
Hata haya sina, napiga kijohn Cena.
What? Jamani, msikilizaji, by the way msikilizaji, kwenye hii maisha ama hii life wanga tunakaa, tulisema you have nothing to prove to someone. Just be yourself, make sure tu unakaa maisha yako msikilizaji, unakaa tu maisha yako yenye iko fiti kabisa.
Kama matires na hivyo basi inanitoa stress. Kama mzinga ni chaka bless na majirani wata witness.
Yaani siku hizi unapata tu mpo wako ako na mpo wake kando, yaani huyo mtu wako ako na mtu mwingine hapo kando, huyo mtu wake ako na mtu mwingine msikilizaji. Yaani umetulia tu kidogo kidogo, alafu unaona manzia, sijui kama msikilizaji ushajipata kwa situation zingine. Imagine umeingia tu pale hivyo kwa kolofa ama hizi gari wanga zina hizi nganya za pale hivyo Kayombo Tole ama hizi za Thika Road. Imagine umeingia pale hivyo asubuhi unaenda kazini, alafu unaona manzi yako amewekwa wallpaper ya makani ama ya makanga msikilizaji. Hapo ndo unasikianga emotional damage. Na kama kuna kitu inasumbua siku hizi mpenzi ama ni mapenzi msikilizaji. Imagine umetulia tu pale hivyo unaona mtu wako amewekwa wallpaper na makanga msikilizaji. Hiyo ndo inakuanga advantage ya kusimama kwa pale kwa matatu msikilizaji. Na tukiangalia usalama wa barabara mambo iko shwari kabisa hapa Thika Road, jamu haijashika sana msikilizaji. Na mwingine hapa ananiambia Vinny, avoid your spouse's ama you avoid simu ya wapenzi wako ama simu ya mpoa wako, maana hiyo ni kujitafutia matatizo msikilizaji. Alafu msikilizaji, sijui kama ushajua kuna watu wanga wana change password, au unaamka tu kidogo kidogo una change password juu mtu wako ama amejua. You, what is your take on that? Je, utapata pale pia kuna wale wanga wana change after one week pale hivyo. Yaani hiding password, kumbuka pale hivyo privacy, our big question of today, obsession with phone hide and hiding password msikilizaji. Let us vibe, what is your take on that msikilizaji?